Hivi unajua MWAMPOSA ni mkubwa kuliko Muhimbili? Hivi unajua hicho kitu? Idadi ya watu ambao MWAMPOSA amehudumia kwa mwaka ni wengi kuliko idadi ya watu ambao amehudumia wapi? Muhimbili. Huwezi kuamini hiki kitu, fuatilia. Ukitaka kujua, angalia mikutano MWAMPOSA aliyoifanya kuanzia Januari 1 mpaka anafunga mwaka. Watu waliowahudumia, idadi. Achilia mbali huyo anaumwa kichwa, anaumwa tumbo, anafuata hii, anaharisha, vyote unganisha humo ndani. Na watu waliohudumiwa Muhimbili, unadhani wengi ni nani? MWAMPOSA. Hii ina maana gani? Mimi Dennis kumbe na uwezo wa kuwa mkubwa kuliko taasisi nyingine yoyote kama nikijijua mimi ni nani. Ndege mnaoipanda watu 1000 ni wazo la mtu ambalo lilikuwa ndani yake. Unajua siku moja nilimwomba Mungu jambo, Baba naomba hiki, naomba hiki. Baba akaniambia, Dennis, mimi sina cha kukupa, kila kitu unachokitaka kipo ndani mwako. Kivipi? Akaniambia, ile inabidi ukue, uwe na uwezo wa kuvitoa kutokea ndani. Ndio akanifundisha. Gorofa unaloliona lilikuwa kwenye akili ya mtu kabla hajawa gorofa. Gari unayoiona si Range Rover, si nini, magari gani mnayasifia sana hapa, Mercedes Benz sijui. Imagine ni wazo la mtu. Yaani hebu imagine mtu mwenye aliyegundua Mercedes Benz, anakuona unaishangilia, anakuambia unashangilia wazo langu. Lilikuwa huko, nalo huko. So unanunua mamilioni ya hela, jamaa nalo wazo huko, yeye ndio ametengeneza wazo. So wazo ni kubwa kuliko chochote. So unaweza kuwa mtu mkubwa kwenye dunia yako kulingana na kiwango cha material ulionayo huko ndani, taarifa ulizonazo huko ndani. Ukubwa wa MWAMPOSA ni kwa sababu ya asili yake aliyoijua kwamba na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. So ameshajua yuko peke yake wa aina ile, kajivumbua. Ndio maana sisi wengine pamoja na wewe, kama sio shangazi yako, kama sio shangazi yako, mjomba wako, mnaenda pale mnamsikiliza, chukua maji, maji, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kunywa, unakunywa, shuhudia, nimepona. Na huyu sio kama unafeki, umepona kweli. Ni mtu huyu, maelfu wanamsikiliza. So wewe una vingapi kwa ndani ambavyo una vina uwezo wa kufanya makubwa ila umevipuuza? Hey, mama Lisa Waza, ukikuwa na uwezo wa kudili na makansa tu au magonjwa ya wanawake, yani Mungu amekupa hiyo neema. Mwanamke yote anayeumwa ukija tu, Baba, katika jina la Yesu uzima ingia, mtu anakuwa sawa. Yohana 7:38 tunamaliza. Aniaminie mimi, amesema waniaminio. Sikiliza, amesema waniaminio na tufanye mtu, sio watu. Alafu anasemaje huko kwenye 38? Hakuna kitu unachokitafuta kwa Mungu kitakachotoka kwa Mungu na kukujia, hakipo. Kwa sababu Mungu toka Biblia inavyosema, kisha Bwana akaumba vyote akaona vyafaa. Biblia inasema siku ya saba akafanyaje? Ushe kuna Mungu ameamka tena akaenda kufanya kazi? Hamna. So kuanzia pale Mungu akitaka kufanya kazi yoyote anamtuma mtu ndo akafanya. Kwa maana hiyo sasa ukiomba jambo, Bwana naomba utende, naomba utende, Bwana hatendi. Unajua kwa nini hatendi? Kwa sababu ameshatengeneza mfumo ambao una uwezo wa kukutendea wewe kila utakacho. Na huo mfumo unatakiwa uingie huko ndani yako. Twende sasa, Aniaminie mimi, kama vile maandiko yasemavyo, mito ya maji iliyo hai itatokea wapi? Haya, naomba unisikize. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, he who believes in me, the rivers of a living water shall flow from his belly. Maana yake ni nini? Maji yaliyo hai. Neno maji yaliyo hai kwa lugha nyepesi ni Roho Mtakatifu. So kama Roho Mtakatifu anatokea ndani yako, maana yake chochote unachokiomba wewe, nani anatakiwa akupe? Roho Mtakatifu. Akitokea wapi? Ndani yako. So jamani, tuombeni basi Mungu atende. Hiyo ni lugha ya Kikristo ya kutiana moyo na ya kuwatua changa. Waliokomaa hawaombi ili Mungu atende, ila wanaomba Mungu awape kanuni ipi ya kufuata ili jambo litendeke. Amen. Sasa angalia, Baba Mungu, niko mbele zako e Bwana, tazama, naomba mume, naomba mke, naomba mtoto, naomba biashara. Mungu, hebu imagine Mungu mbinguni ambaye siku ya saba amekaa. Umesikia Mungu ameamka tena baada ya pale? Hakuna. Biblia yako nzima soma, hamna sehemu Mungu alitoka akaenda. Kote alituma watu. Ndio maana nilikwambia kama kuna watu wa kumfelisha Mungu duniani nani?
Ni sisi. Ajenda yote ya Mungu ili ifeli ni mwanadamu awe na kiburi asitii. Si ndio? Kwa hiyo majibu yote unayoyataka yako wapi? Yako huko ndani.